Naam, Felista yuko ndani ya chumba, mahali ambapo ni chumba cha mchungaji Tito, mahali ambapo anapaswa alale. Na mchungaji Tito anatoka kule sebleni akiwa hajui kabisa kwamba kuna mwanamke ambaye yuko chumbani kwake. Na sasa muda umekwenda, anataka akalale. Hapo ndipo mahali ambapo tulipoishia. Na sasa tunaendelea na simulizi yetu katika sehemu hii ya tatu, tuweze kufahamu kwamba ni nini ambacho kimeendelea. La msingi sana, kama wewe ni mgeni tu katika channel yetu hii, basi bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe chini ya video hii ili uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Lakini pia usiache kulike, kushare na kucomment chini ya video hii pindi ambapo utakapokuwa unasikiliza, okay? Karibu sana tuweze kuendelea kufahamu kwamba ni nini kilichojiri baada ya mchungaji sasa kunyanyuka na anapaswa aingie kule ndani chumbani kwake ambapo sasa mwanadada Felista alikuwa amelala kwa bahati mbaya yuko ndani ya chumba chake. Ni nini atafanya? Vipi? Atapiga mzigo au vipi? Atakimbia? Karibu sana tuende pamoja katika sehemu ya tatu. Basi bwana msikilizaji, mchungaji Tito alitoka kule sebleni na sasa akawa amefika mpaka katika mlango wa chumba chake ili kusudi aweze kuingia ndani ili aweze kulala. Mpaka muda huo bado binti Felista alikuwa amelala bila kufahamu ni nini kinachoendelea. Mchungaji Tito alisukuma mlango na hatimaye aliingia ndani, lakini alipoingia alishangaa sana kukuta kuna binti ambaye amelala pale. Alimtazama akafahamu kwamba itakuwa ni moja ya mabinti ya wale ambao waliokuwa wamekuja pale kwa ajili ya kufanya usafi. Alianza kumgusa ili aweze kuamka. We binti, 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 amka. Shikamoo. Marahaba, habari yako bwana? Salama. Salama. Vipi, mbona umelala hapa? Felista pale sasa alikuwa hajui ajibu nini. Alikuwa amelala usingizi, anakuta tu akiamshwa, alafu anayemwamsha ni mchungaji Tito ambaye kiukweli ni kama ajali tu kukutana naye pale chumbani kwa sababu alikuwa hajanuia. Unafanya nini hapa? Mbona umelala hapa? Mchungaji, nimelala bahati mbaya, nilikuja kufanya usafi. Kumbe nimepitiwa na usingizi. Ulikuwa unafanya usafi afu ukalala? Okay. Okay, amka, ujiandae uondoke. Maneno yale ya mchungaji yalimfanya Felista azidi kushangaa sana. Felista alifikiri kwamba atakapokutwa pale ndani kama akiama vile ambavyo amekutwa, alijua kwamba mchungaji Tito angetumia sasa fursa moja kwa moja ili kuweza kumtafuna, lakini akashangaa anaambiwa aweze kunyanyuka. Akawaza akasema, jamani. Basi bana, Felista alishuka pale kitandani, alishusha miguu yake akabaki akiwa amekaa pale sasa akiendelea kusikilizia ili kupata nguvu ya kuweza kunyanyuka na kuondoka. Lakini pale pale mchungaji Tito alimwambia, unajua sasa hivi ni saa ngapi? Hapana. Sasa hivi ni saa 6:12. Muda umekwenda sana. Unapaswa usitoke, inabidi ulale hapa na utaondoka asubuhi. Kauli ile ilimfanya Felista zidi kufurahi sana.
Alijua kabisa kwamba ameipata fursa murua sana. Alijua ameipata fursa muhimu kweli kweli. Sawa, nashukuru sana mchungaji. Felista aliendelea kukaa pale huku akitegemea kwamba usiku huo lazima angempata moja kwa moja kabisa mchungaji Tito. Mchungaji, kumbe muda umeenda sana. Ya, muda umekwenda sana, kwa hiyo inabidi upumzike na uondoke asubuhi, lakini asubuhi itabidi uondoke mapema sana kwa sababu baba na mama upande ule hawapaswi kuone kwamba umetokea hapa kwangu. Sawa. Walikubaliana kwamba sasa binti yule aweze kulala, Felista alale pale ndani, hatimaye asubuhi amwahishe kabisa, kwa sababu mchungaji Tito alikuwa hataki kabisa baba yake na mama yake waweze kugundua kwamba pale ndani aliingia mwanamke na akatoka usiku. Walitoka na kuelekea pale sebleni. Felista aise, ilibidi avunje ukimya kwanza. Mchungaji, mimi nina njaa kweli. Nilitoka nyumbani sijala muda ule. Sasa hivi nina njaa sana. Binti, kwa bahati mbaya sana ni kwamba hapa hakuna chakula kwa sababu tuko kwenye siku 3 za mfungo. Tunafunga usiku na mchana na tunakunywa maji tu muda wa usiku unapofika. Mimi nina njaa. Nafikiri ungefunga kama sisi alafu chakula ukiweza kukipata asubuhi. Hapana jamani mchungaji, mimi nina njaa, sitaweza jamani, nina njaa kweli hapa nilipo. Basi bwana Felista aliendelea kulalamika kwamba ana njaa, jambo lililomfanya mchungaji Tito kutoka nje na kusogea mahali ambapo kulipokuwa na mgahawa ambao ulikuwa unakesha usiku na mchana. Alichukua vyakula kidogo pale na hatimaye aliingia navyo mpaka pale na kumkabidhi mwanadada Felista pale sebuleni. Felista bwana alianza kula vizuri pale huku akiwa anafakamia kweli kweli kutokana na njaa ambayo ilikuwa imemshika. Muda huu ikiwa inapata kama saa 7 kasoro hivi. Felista alikuwa na njaa kweli kweli. Alikula kwa kasi sana. Mchungaji Tito akawa anabaki anamwangalia tu. Alipomaliza kula alitoa shukrani, akatulia pale, akajua sasa huu ni wakati wa kwenda kulala, lakini hata ikitokea sijalala pamoja na mchungaji Tito, ili mradi tu ameridhia kunikea kiasi hiki, kiukweli mimi hapa nimepata raha zote. Alijiaminisha hivyo Felista, na sasa akatulia. Muda ukawa unaendelea kusonga. Wakiwa wamekaa wote pale, yeye pamoja na mchungaji Tito, basi mchungaji Tito alikuwa amefungua Biblia yake na kuendelea kusoma akiwa na meza mistari ya Biblia mmoja baada ya mwingine. Nyakati zikasogea, muda ukasonga mbele, na hatimaye sasa mchungaji Tito akatoa kauli. Nenda ukalale kule chumbani. Angalia shuka pembeni pale kwenye ile kabati pale, fungua tu. Kuna shuka utazikuta pale, unaweza ukatumia katika kujifunika. Alafu mimi nitalala huku huku. Nitalala hapa kwenye sofa, siwezi kwenda sehemu nyingine. Nitasoma Biblia hapa, nikimaliza nitapumzika hapa hapa, nitalala. Mchungaji, sio kwamba mimi ndo nilale hapa wewe uende ndani? Hapana, hapana, hapana. Wewe ndio mgeni. Mimi nalala hapa hapa, wewe nenda kalale ndani. Msikilizaji, Felista bwana alikubali kuelekea ndani kwenda kulala. Alienda kulala, lakini bado moyo wake ulikuwa unawaza sana kwamba ni namna gani anaweza kumuingiza kwenye 18 mchungaji Tito. Alitamani sana aweze kumuingiza kwenye 18 zake ili angalau kwa siku ile waweze kufanya tendo. Cha ajabu ni kwamba mchungaji sasa yeye alikuwa yuko busy sana na mambo yake ya kiimani. Felista akatoka pale kwenda ndani, mchungaji Tito akabaki pale akiwa anaendelea kusoma Biblia yake. Mchungaji Tito alikuwa anaendelea kusoma Biblia yake na hatimaye alijilaza pale pale kwa muda wa masaa kadhaa. Lakini ilipofika saa 8, aisee, hali ikiwa bado ndo kwanza Felista amelala kidogo, alifuatwa pale na kuambiwa, bwana, tufanye maombi. Amka tufanye maombi. Mchungaji bwana, sasa hivi kweli sasa hivi tufanye maombi? Bwana, nitafanya kukicha bwana, mimi na usingizi. Sikiliza, huu ndio muda mzuri wa kupambana na yule mwovu. Masaa kama haya ndio masaa ambayo Ibilisi anazidi kuzunguka kila mahali, na vita kubwa tunayopaswa kuipambana sisi ni vita ya kiroho, na silaha yetu ni maombi. Simama, kaa chini tuombe. Sasa bwana Felista uswahilini bwana, Felista debwe debwe hajazoea hizo mambo bwana. Anaona kabisa kama mchungaji mbona anamletea za kuleta, lakini Felista alikuwa na nia kubwa ya kumpata mchungaji. Kwa hivyo alitamani sana kwamba kila kitu ambacho mchungaji atamweleza aweze kukubali tu, ili kusudi aweze kuingia katika moyo wa mchungaji. Alijitahidi pale japo kwa shida, lakini mchungaji akamsaidia, akamshika, akamshusha chini. Kitu kilichofanya ule usingizi wa Sister Felista uzidi kupotea sana. Basi Felista bwana akashikwa mkono, akasogezwa mpaka sehemu ambapo kulikuwa na sinki la kunawia uso, kupigia mswaki kule. Akapelekwa naye akaambiwa, hebu nawa uso kwanza ili tuweze kufanya maombi. Alinawa uso pale. Na pale sana alipomaliza Feli, aliona kabisa kwamba kidogo afadhali. Alisogea mpaka mahali ambapo mchungaji alitaka wawe, wakasoma somo kidogo pale kwenye Biblia, akisema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana na wala hawana la kuwakwaza. Mchungaji alisoma na kutoa tafsiri kidogo pale, kutia maneno ya nguvu akisema, Felista, unastahili kuijua sheria ya Bwana. Unastahili kuifahamu na kuitii sheria ya Bwana kwa sababu utakuwa na amani nyingi. Na liwe somo fupi ambalo litaendelea kukupatia usingizi mwanana katika usiku huu. Na liwe somo ambalo linakupa tafakuri ya kukufanya wewe kuendelea kufikiri, kuitii na kuishi ndani ya sheria ya Bwana ili uwe na amani nyingi. Na kutakia amani nyingi, na Mungu anakutakia amani nyingi zaidi. Mungu anayo nia ya kukubariki na kukupa amani. Na binti Felista, ufahamu kwamba hakuna amani iliyo kubwa kama amani inayotoka kwa Bwana. Hakuna amani iliyo kubwa kama amani inayotokana na kumtii Bwana. Hakuna amani iliyo amani ya kudumu kama amani inayotoka kwa Bwana. Hata kama utakuwa kwenye mazingira magumu kiasi gani, hata kama utakuwa na shida nyingi kiasi gani, lakini ili mradi tu Mungu anakupa amani, basi hiyo amani ni amani ya kudumu na ni amani bora zaidi. Amani na iwe kwenu, amani iliyotimilifu, kama ipatavyo mimi, sivyo ulimwengu utoavyo. Amani bora twapewa na Mungu, amani bora twapewa na Mungu. Felista, sogea karibu niombe na wewe. Sogea karibu ni kuombea amani kwa Bwana. Isikilize sauti ya Bwana. Tupige magoti. Basi Bwana walipiga magoti baada ya kuimba kidogo sana mistari kadhaa ya beti ya wimbo.
Wakati huo Felista akiwa anatiwa nguvu, ni mambo ambayo hajazoea sana, lakini anatiwa nguvu katika ulimwengu wa roho. Akaombewa pale na ndani ya dakika 10 tu walikuwa wameshamaliza kila kitu. Kwa hivyo Felista bana aliambiwa arudi akalale. Felista alienda mpaka chumbani na kulala, na mchungaji aliendelea kulala tena pale. Sijui mchungaji huyu bwana alikuwa na pawa kiasi gani, kwa sababu mchungaji Tito alilala, lakini huwezi amini, katika maombi ya asubuhi saa 11 alikuwa yuko macho tena, na alienda moja kwa moja mpaka kwa Felista Wezere kumwamsha kwamba bwana Felista, ni muda wa maombi. Felista alichukia sana, lakini mtu ambaye aliyekuwa anamwambia hivyo ni mtu ambaye anampenda sana, angefanyaje? Alijaribu kukataa, lakini alijua kabisa kwamba atapoteza sifa za kuwa mpenzi wa mchungaji Tito. Akamwambia mchungaji, najisikia kuchoka sana mchungaji. Akaambiwa pamoja na kuchoka, lakini sogea nyumbani mwa Mungu kwa sababu yeye atakutia nguvu. Mchungaji, najisikia kuchoka. Simama tuombe, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kutoa hata huo uchovu ulionao. Alimshika mkono na kumsaidia. Sasa mchungaji huenda alikuwa yeye hajui kwamba jinsi ambavyo anavyomshika Felista, Felista ndivyo anavyofurahi vibaya mno. Akinyoshewa mkono anakubali kunyanyuka, akinyanyuliwa kidogo pale, kwa sababu sasa pale anakumbatiwa, anashikwa kwenye mbavu alafu ananyanyuliwa. Wakati mchungaji anasema anamtia nguvu ili aweze kunyanyuka, lakini Felista alikuwa anaona huyu ndo kwanza anaenda kumnasa, ashaanza kunishikashika. Yaani pale ni roho mbili zinapambana pale. Mchungaji anawaza hivi, lakini Felista naye anawaza hivi. Basi bwana alikaa akampeleka mpaka pale sebleni, akaendelea kufanya maombi ya asubuhi kidogo pale, na hatimaye akamwambia arudi kulala. Felista alirudi tena kulala, lakini wakati alipopanda tu kitandani, mchungaji alikuja pale kwa kasi akamwambia, nimekumbuka, hustahili kulala saa 11 hii. Kwa nini mchungaji? Baba yangu na mama yangu hawapaswi kujua kabisa kwamba ulilala hapa kwangu. Kwa hivyo unapaswa wewe sasa uondoke, kutoe muda huu ili kusije kukapambazuka na wakakuona. Haya bwana, mbona unaitikia kama hujataka? Fanya hivyo kwa sababu italeta picha mbaya ikitokea kwamba wazazi wangu wakijua kwamba ulilala hapa kwangu usiku mzima. Italeta picha mbaya sana. Na mimi kumbuka kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana. Sawa. Kishingo upande, Felista alikuwa hajapenda sana, lakini kwanza alifurahi kupata ile kea ambayo ilikuwa inatoka kwa mchungaji Tito. Alitoka pale na kwenda sehemu ya kunawa pale, na kwa bahati nzuri pale kwa mchungaji Tito bwana alikuwa anakaga na miswaki mipya mingi tu ndani, akampa mswaki na dawa. Felista akapiga mswaki vizuri kule, akajikuta kwamba sasa pale yuko poa. Felista alitoka pale akafika kwa mchungaji sasa, akamwambia nimemaliza. Akaambiwa katika hali ya ukimya sana tutoke, na inabidi tutoke mlango wa nyuma huu huku ili kusudi niweze kukutoa, baba na mama wasije wakajua. Sasa wakati mchungaji anamshika mkono, Felista alijifanya kwamba yeye yuko kwenye usingizi. Unaona bwana? Akajifanya kwamba yeye yuko kwenye usingizi, yani kwamba usingizi bado unamsumbua. Akajiegemeza kwenye bega la mchungaji na huku akimshika kwenye mbavu mchungaji, yani hapa kiunoni hapa, ili waweze kutembea wote waende. Mchungaji alikuwa anashajua kwamba ni kitu gani yule binti anataka, lakini mchungaji Tito angalau kwa kitambo fulani hivi alisema lazima aendelee kung'ang'ana bwana kuitetea imani, hata kama amezamishwa kabisa kwenye tundu la simba, lakini inabidi tu aweze kuitetea imani yake, kwa sababu akianza kupiga pale, hapo ndipo na imani itakuwa inayeyuka. Basi walimtoa bwana upande wa nyuma, Na huku sasa Felista jicho lilikuwa linamelegea kweli kweli, na moyo wake ukiwa unaumia sana kwamba da, hivi kweli mimi natoka kweli naondoka, nimelala na mchungaji mpaka asubuhi, lakini nimeshindwa ise kupigwa hata moja. Nimeshindwa kweli kupigwa hata moja ise. Lakini potelea mbali, vyovyote itakavyokuwa, nashukuru tu kwamba nimeanza kupata ukaribu wake. Huenda kuna wakati atanisikiliza na kunipenda zaidi. Basi walitoka. Alipofika pale kwenye geti ndogo ile ya nyuma, mchungaji akatoa fedha kiasi fulani hivi, noti kama shilingi 40,000 hivi. Akamwambia shika hizi. Jamani mchungaji, hizi za nini? Hapana, ni hela ya nauli na itakusaidia kwenye mambo madogo kidogo, sio vibaya sana. Nashukuru. Pale sasa mchungaji alivyofanya vile, alizidi kuangamiza kabisa moyo wa Felista. Felista Debwede alikuwa anatamani tu atabaki na mchungaji pale, lakini baada ya kupewa ile pesa aliamini kabisa kwamba kama nimepewa hii pesa, kule ndani nimepata kia zote. Kama mchungaji huyu ni mwanaume ambaye yuko kamili, lazima kuna namna amefeel upendo. Yaani lazima tu aingiwe na tamaa yangu, kwa sababu haiwezekani nilale na yeye nyumba moja, anisaidie mara kunipa miswaki, mara kuniamsha maombi, mara nini, afu asishikwe na tamaa hata kidogo. Hakuna mwanaume wa hivyo bwana. Na tena amenipa na pesa. Inaelekea mchungaji ana tarehe fulani hivi atataka nitongoze tu. Ila kweli kumbe ndo maana rafiki yangu Safina alikuwa ananiambia kwamba mchungaji ni mgumu kweli, mpaka asubuhi wawili tu ndani na bado sasa sijabahatika kupata tamate kweli. Sijabahatika. Kwanza mwanaume mwingine hapa nilikuwa nishachezea vya kutosha. Anyway, nitaendelea kupambana mpaka pale ambapo nitakapofanikiwa. Lakini nashukuru hata hapa huyu lazima ashanipenda huyu. Sasa amenipa hela ya nini? Hela yote ya nini? Nauli hapa hapa ndo nipewe yote hii? Kana kwamba mimi naenda Mbeya. Nauli hii inanipeleka Mbeya kabisa. Tena hii inanipeleka Mbeya na hela ya kula humo ndani. Felista bana alirudi nyumbani. Alipofika pale, kitu ambacho alikuwa nacho kikubwa sana ilikuwa ni kujitangaza sasa kule kwa rafiki yake kwamba bwana Safina, leo nimebahatika. Kwa sababu muda wote Safina alikuwa anajiuliza kwamba huyo mtu kaenda wapi? Mbona hajarudi? Kweli anapenda sana kudanga, lakini toka anza kujikusanya sana, kujikoshakosha sana kwa mchungaji Tito, amepunguza hizo tabia na mara nyingi amewekeza sana kwenye kumtafuta mchungaji Tito. Sasa ni vipi? Mbona leo hayupo? Au ndo hivyo pepo labda amepata sehemu fulani hivi, ameenda potelea mbali. Kwa sababu alipokuwa anajaribu kumtafuta kwenye simu alikuwa hapatikani. Basi bwana, Felista alipofika pale akamwambia mwenzake, bwana pale, shoga yangu Safina, mambo yanaenda kutiki bwana. Mambo yanaenda kutiki. Wewe kwanza ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa mchungaji Tito. Wewe usiniambie. Nimelala huko mpaka sasa hivi. Haya, hebu niambie, umefanikiwa kumnasa kweli? Pale sasa Felista aliona sasa hili tatizo jamani. Naelezeaje sasa kwamba nimelala kwake mpaka asubuhi na bado sijapigwa miti? Yaani mwanaume kabisa nimelala naye mpaka asubuhi kweli. Afi yeye hajisikii kabisa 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 ni. Au kwa sababu alisema kwamba amefunga. Sasa hapa mimi najielezeaje? Lakini akaona bado ana ushindi. Ana ushindi mkubwa sana wa kuongea. Kusema kwamba yeye amefanikiwa angalau kulala mpaka asubuhi na amepata kea kubwa sana. Yaani mchungaji Tito amemjali sana. Hilo ndo jambo ambalo lilokuwa anajiamini kwamba angalau hata akilisema linaweza likawafanya basi hata wanawake wengine wasikie wivu, na hata rafiki yake Safina aone kwamba kweli kama hilo lote limetokea basi kuna namna ambavyo mchungaji amedata na yeye kwa Felista. Akamwambia, ikabidi aanze kumwambia, akamwambia shoga yangu, kweli hatujalala naye, lakini tumelala naye nyumba moja na amenikea, anajua kujali huyo. We, ananiamsha, tunaenda tu kuomba, ananipa mswaki kabisa, ananiwekea na dawa. Wewe nakwambia, we jamani, tuache tu masiara bwana. Mchungaji Tito anajua, yani vile vile alivyo mzuri ndo alivyo romantic, anajua kujali huyo. Nakwambia analetea chakula, anafanya hivi. Oh jamani, nakwambia shoga yangu Safina, hii inaenda kutiki. Yani lazima mimi niolewe, lazima, na nitajitahidi aionja sali yangu. Akijichanganya akasema naionja. Best yangu nitamuonyesha kila aina ya ujuzi. Nakwambia yani nitamgeuzia chochote atakachotaka. Nitajitahidi kwamba naibana huko ndani mpaka, yani nitamkatia mauno wewe. Oho, yani nitamkatia mauno pale, nitamtajia kila aina ya manabii. We, nitamtajia kila aina ya manabii na mitume wewe. Mbona mimi mwenyewe Sunday school nilisoma. Nakwambia nitamtajia, sio Daudi, sio kina nani. Nakwambia akijichanganya shoga yangu, nakwambia amekwisha. Hata kama we mchungaji anafunga kiasi gani, asali nitakayompa hatoki. Hatoki nakwambia. Maneno ya Felista bwana yalikuwa yanaonyesha kwamba anajipanga kumkamata mchungaji kwa nguvu zake zote. Anazungumza hapo anasema bwana, lakini nikiwa niko kule ndani, ai, unajua alivyokuwa ananishika. Jamani, kusema kweli nikwambia hata nilivyokuwa nimelala nilikuwa nakumbuka tu mikono ambayo alikuwa ananishika akiniamsha ili tuombe. Yaani nakwambia nimeloa mwenzako jamani, jamani sijui yule mi jamani hatani huwa jamani, lakini nashukuru Mungu amenipa mpaka pesa. Safina akamwambia usiniambie. Nakwambia sasa shoga yangu nimepewa mpaka pesa. Basi Safina bana alionyesha zile pesa akasema, ah, basi bana hapa mwenzangu bwana uzuri wake na mbinu zake ni kama sasa ni kweli zinaenda kutiki, maana huyu mchungaji mchungaji ni moja kwa moja sasa hapa mambo yameshakaa. Mchungaji amejaa. Sasa bwana, siku ile bana ilipita. Yaani siku ile ikawa imepita, lakini of course ni haijamaliza, lakini mchana ukawa umefika na jioni sasa. Sasa mara nyingi mchungaji Tito yeye huwa ni mtu wa kushinda kanisani sana. Huwa nyumbani anaendaga tu kidogo, lakini mara nyingi yuko kanisani kwa shughuli mbalimbali za kikanisa. Muda wa ibada ni ibada, lakini muda mwingine huwa anabaki kusoma neno, na kwa sababu ni mtu wa kufunga mara kwa mara, anapenda sana kukaa kule kanisani. Sasa mama yake mchungaji Tito ambaye ni Bi Lezia, mke wa Pastor Marco, alisema kwamba sasa inabidi akakague kague kwenye mazingira, kwenye nyumba ya mtoto wake anapolala. Sasa ile nyumba bwana, ile sehemu nyumba ya mchungaji unajua tunaita uchungajini. Sasa uchungajini kunakuaga na ufree sana. Yaani imani inakuwa kubwa sana. Mchungaji hata kufunga mlango huwa hafungi. Na ikitokea akifunga anafunga tu, lakini bado funguo anaziacha mahali ambapo mtu yeyote anaweza kupata zile funguo. Na anaamini kabisa kwamba pale kwake watu ambao watakaofika kwa upande wa kule nyumbani moja kwa moja watakuwa ni wale wale tu ndugu zake wa karibu, na wakati mwingine ni mama yake. Na mama yake alikuwa na tabia hiyo ya kupenda kukagua kagua kwenye chumba cha mtoto wake. Ni katika malezi yake akisema kwamba hawezi kumwacha mtoto wake kumsukuma tu kwamba amekuwa mkubwa basi aache tu hivyo hivyo. Hapana, mama Bi Lezia alisema lazima mwanangu ni mimi nijue kukagua kila mahali kuhakikisha kwamba mwanangu anaendelea kuwa salama kila siku. Basi Bi Lezia alitoka pale mida ya jioni akiwa yuko pale nyumbani upande wa nyumba yake kule, akasema sasa ngoja nikague kague chumbani kwa mtoto wangu. Akaenda. Lakini alipoingia alishangaa sana kukuta kwamba ndani ya chumba cha mtoto wake anakutana na saa ya kike iko pale. Lakini alipoangalia vizuri, vipi?
Aliangalia kuona kikacha ambacho kilichokuwa kimevaliwa. Kikacha fulani hivi cha kike ambacho hakuna mwanaume anaweza kukivaa. Kikacha kile cha mkononi kile. Akakiona pale akasema, what is this? Lakini moyoni mwake akasema tu, huyu bila shaka atakuwa ni Neema. Huyu atakuwa ni Neema, ndiye ambaye atakuwa alilala hapa kwa mtoto wangu. Na Bilezia akafurahi sana kwa sababu ilikuwa ni ndoto yake kubwa sana kwamba binti Neema, dada yule wa kanisani, aweze kuolewa na kijana wake ambaye ni mchungaji Tito. Kwa hivyo kwa haraka sana pale akachukua simu akampigia Neema. Neema alipokea simu. Hello mama. Hello, za saizi? Salama mama, shikamoo. Marahaba jamani, mwanangu Neema. Nashukuru sana kwa kweli kwa ukaribu mkubwa ambao umeanza kuonyesha. Nashukuru ukaribu wenu wako wewe pamoja na kijana wangu mchungaji Tito. Nashukuru sana, umeanza mpaka kuja nyumbani kulala na yeye amekupokea. Ninafurahi sana kwa kweli. Nimekuja kulala. Unajua mwanzoni kijana wangu alikuwa, unajua alikuwa hataki sana ukaribu na wewe, japokuwa nilishasema kwamba wewe ndio uwe mkwe wangu. Lakini sasa hivi ninafurahi kwa kweli. Umeanza kuingia mpaka ndani kwake kulala. Nafurahi sana kwa huu ukaribu. Mama, mimi mbona sijaja kulala huko? Hujaja nyumbani kulala wewe jana usiku hapa? Hapana, sijaja. Alikwambia kwamba nimekuja? Hapana, binti yangu. Kwa hiyo hii saa ya kike na hii kacha hapa ndani ni vya nani? Kwa kweli mama, mimi sijui. Sasa maneno yale yalimfanya sasa Bilezia mama yake mchungaji Tito kuingiwa na hasira sana, hatimaye akamwambia basi ngoja nitakutafuta. Alikata simu. Bilezia alikuwa anawaza ni nani huyu ambaye aliingia hapa. Ina maana kijana wake ameanza kuwa na tabia nyingine ambayo analeta wanawake ndani. Alipotazama pale palikuwa panaonyesha kabisa kuna mtu alilala pale. Sasa Bilezia kwa hasira kubwa sana alivichukua vile vitu na kufika kwenye kwenda navyo kule na kuweka kwenye kimkoba chake. Sasa kitu alichokifanya pale ni kwamba alikuwa ashawaza ni nani huyu aliyeviacha. Na ukweli bwana msikilizaji ni kwamba Felista aliviacha vile vitu makusudi kabisa. Aliacha saa pamoja na kacha ili kusudi aweze kupata fursa ya kurudi tena nyumbani kwa mchungaji Tito. Yaani ni kama alikuwa amejitafutia tiketi hivi kwamba awe na mazoea na pale, akisema kwamba kuna hiki nimesahau aje. Tayari mazoea ile ile, unajua? Unajua ile mtoto wa kike anakuja kwako, alafu anapokuja kwako bwana mmepiga show mmemaliza, alafu kuna kitu fulani anaacha pale. Napenda sana mwanamke anakuja pale alafu anaacha kanga yake pale nyumbani. Akiacha ile inanipa matumaini kabisa. Unakuta anasema bana mimi leo mimi bana stoki na hichi kimkoba bana, ngoja kibaki bana. Anakiacha pale makusudi, au hata hakwambii, anachukua simu yake na vitu fulani afia anaondoka, kimkoba anakiacha pale. Labda kikanga chake anaacha pale makusudi kabisa, ni ili kwamba apate fursa ya kurudi tena. Kwa sababu akikwambia nilisahau vitu, utamwambia tu njoo uchukue. Yeah, kama vile. Of course sisi wanaume tunaelewa hizo ishara ni ishara za upendo. Ukikuta tu demu anakuja ndani alafu anaacha vitu, ni ishara kwamba anakupenda, maana yake pale ni kwake, haondoki. Ya, sasa nawe kama ulikuwa unataka ulikuwa unapenda, basi unajua kabisa hapa hii ni kujipigia tu sasa hivi. Okay? Basi bwana, Lezi alivichukua vile vitu, na vile vitu ni kwamba Felista alikuwa ameviacha makusudi kama tiketi ya kurudi tena kwa mchungaji Tito. Bilezia kwa hasira sana alienda akamuuliza mume wake, akamwambia, Marco, familia yetu hii itakwenda kuingia aibu sasa hivi, familia ya kichungaji. Kwa nini mke wangu? Familia ya kichungaji. Lakini naona kabisa kijana wetu Tito anaanza kwenda kinyume na taratibu za kichungaji. Kwa nini umesema hivyo? Hebu angalia Vitu hivi hapa. Hivi vitu si vya mtu wa kike hii, sasa ya mtu wa kike hii. Hii hapa, angalia. Haya, angalia, alafu huyu mwanamke hawezi kuwa mtu mwenye pesa. Si unaona kisaa chenyewe? Si, yani kisaa chenyewe kinaonyesha kabisa ni cha mtu wa Uswahilini. Si vile vinauzwa shilingi 2500, 3000. Kuna mtu mwenye hela anaweza akavaa saa kama hii. Si unaona vya ila viwe? Hivi hapa hivi. Ah, kweli, lakini kwa sababu kijana wetu ni mtu mzima na malezi tuliyompa yanatosha kabisa kuelewa kwamba unaweza ukavikuta hivyo vitu, lakini kijana wetu akawa hajafanya lolote jambo baya la kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Hapana. Hapana mume wangu, naomba usimtetee Tito. Hii familia yetu kumbuka ni familia ya kichungaji. Itakuja kuleta aibu kubwa sana. Na sijui tutajielezaje. Itakuwa ni doa kubwa sana. Anaingiza wanawake ndani. Nafikiri mke wangu, hili jambo ungetumia wasawa kulichunguza kwanza ili kusudi uweze kuwa na uhakika. Na ni vizuri ukimuuliza mwenyewe, kwa sababu unaweza ukasema hivi lakini bado ukakuta kijana wetu hajafanya kitu chochote. Hebu ngoja kwanza. Hivi tu ngoja vikae hapa. Naona kumbe wewe unamtetea. Sio kwamba namtetea, lakini namfahamu vizuri Tito. Ni kijana ambaye najua kabisa ataishika mikoba yangu vizuri kabisa. Anaweza kuibeba mikoba yangu ya uchungaji vizuri kabisa kabisa. Hebu ngoja kwanza. Ngoja niende kule kwenye kamera. Basi bwana, Bilezia alitoka pale na moja kwa moja alienda kuangalia kwenye rekodi za CCTV kamera. Aliangalia tu kuanzia asubuhi mpaka jioni ile, ili kuangalia kwamba alianza kuangalia za jana, kamera za jana, kwamba kuangalia watu walioingia. Lakini sasa alishangaa alipoziangalia pale kwa utulivu mkubwa, baadaye akaona kwamba hakuna mtu mwingine aliyeingia tofauti na wale mabinti ambao walikuwa wamekuja kufanya usafi, na wengine ni wale wageni ambao waliokuwa wamekuja pale kufanya kikao pamoja na nani? Pamoja na kijana wake ambaye ni mchungaji Tito. Sasa kwenye kukagua kagua akaona akili yake ikamwambia hapa bila shaka hapa kwenye wale mabinti wale wale ambao waliokuja huenda ndio mmoja alisahau hivi vitu baada ya kufanya usafi, lakini hebu ngoja. Bilezia aliendelea kukagua zile CCTV kamera mpaka alipoona asubuhi. Kwa bahati mbaya kabisa alikuja akaona bwana asubuhi alimuona kijana wake akiwa anamtorosha demu, anamtorosha mwanamke asubuhi saa 11. Amemshika mkono anamtorosha, na yule binti alikuwa amemlalia, amemshika kiunoni huku akiwa amemlalia kwenye bega lake. Alipotazama vizuri, aisa ile sura ni kama alifahamu hivi. Alifahamu akajua kabisa huyu binti ni huyu binti ambaye amekuja kanisani, ameokoka juzi kati tu hapa, hana hata muda mrefu. Huyu ndio huyu ambaye mwanangu sasa hivi analala naye usiku kucha mpaka asubuhi. Alafu anamwacha Neema ambaye ni binti mzuri wa siku nyingi, alafu mstaarabu kweli kweli, tena mwenye maisha yake, anatoka familia inaeleweka. Hasira zake zile sasa aliondoka pale na kwenda mpaka kwa mume wake akamwambia, njoo uone. Njoo uone. Ulikuwa unamtetea? Njoo sasa uone. Mchungaji Marco, baba yake na mchungaji Tito, alitoka pale na akaenda mpaka pale kwenye CCTV kamera ambapo ziliporekodi. Afika pale kwenye ile kompyuta bwana, akaanza kukagua kuangalia. Bilezia alikuwa anamuonyesha kila kitu. Mchungaji Marco naye akasema, okay, pamoja na haya lakini bado siamini kama kijana wetu anaweza akawa amefanya jambo lolote baya. Kumbuka kwamba sio binti mmoja wawili ambao wanakuja kumtega kijana wetu. Kijana wetu amebahatika kuwa na mvuto, na sio mvuto tu wa kiroho, lakini ana mvuto mpaka wa kimwili. Ana muonekano mzuri. Nafikiri ndio maana mabinti wengi wanampenda. Lakini kwa nyakati tofauti tofauti ametegwa na mambo hayo, lakini bado ameshindwa kumpata. Kwa hivyo nafikiri kama kuna ulazima unaweza ukamuuliza, lakini unaweza ukaachana naye kwa sababu ni mtu mzima. Mume wangu, naona sasa na wewe unaanza kwenda kinyume na taratibu za kimungu. Kweli ndio maana hata Biblia inasema mtu aliyesimama anajizania amesimama, angalia asije akaanguka. Naona sasa Umeanza kuwa na kiburi, unaanza kuanguka kiroho. Nimeona tu kabisa. Nimeona, nimegundua hilo. Bana, ukweli ni kwamba Bilezia alikuwa na hasira sana kwa sababu alikuwa hapendi kabisa mwanamke mwingine awe karibu na mchungaji Tito, tofauti na Neema ambaye yeye aliyemchagua, akiamini kabisa huyo ndiye anayefaa kuwa na mtoto wake. Kwa mchungaji Tito yeye kule alikuwa anajiamini kabisa kwamba yeye hajafanya chochote. Kwa hiyo hata kwanza alikuwa hajui kabisa kama kuna vitu vimesahaulika pale ndani kwake, na alikuwa hajui kabisa kwamba mama yake huku tayari amekagua na kukutana na vitu vile. Basi bwana, mchungaji Marko na yeye alikuwa yeye sasa pale anachong'ang'ana pale ni kumtuliza tu mke wake. Alimsikiliza lakini akamwambia, anyway, fanya lililo jema kwa kijana wetu kwa sababu naamini unamtakia mambo mema. Bilezia alimwambia mume wake, ngoja nikwambie kitu mume wangu. Mimi siwezi kulinyamazia hata kidogo. Lazima huyu mtu yani lazima nimkague kwa sababu hii sura nimeifahamu na najua sijakosea. Basi bwana, walimaliza pale, Bilezia akiwa na msimamo kwamba lazima alifuatilie hili jambo ajue mwisho wake. Walikaa na sasa ilifika, alikaa na vile vitu na akaisubiri ilipofika Jumapili ile sasa, akiwa hajamwambia mtu yeyote kitu chochote. Hajamwambia mchungaji Tito, hajaelezwa chochote kile. Hakuna kitu yoyote aliyosema. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa mchungaji Tito bwana alishangaa ile Jumapili ambapo alipokuwa anaendesha ibada ya asubuhi ile, akashangaa bwana anamuona mama yake yuko kanisani. Kitu ambacho kilikuwa sio cha kawaida kabisa. Kwa sababu Bilezia alikuwa anapenda sana yeye kwamba anaingia ibada ile ya baadaye ambayo anaingiza anayohubiri mume wake mchungaji Marko. Lakini kwa siku hii mchungaji Tito akashangaa mama yake yuko ndani. Ina maana mama leo hatoingia ibada ya jioni, si anaingia ibada ya mchana ambayo anaingia anahubiri baba. Ilikuwa ni kawaida kabisa kwamba mchungaji Tito anahubiri asubuhi, alafu baba yake Marko anahubiri mchana, alafu baada ya hapo jioni sasa ndivyo vile vipindi ambavyo anaviendesha mchungaji Tito. Na ile ibada ya asubuhi mara nyingi ilikuwa inajaa vijana tu kwa sababu ya masomo ambayo aliyokuwa anapenda mchungaji Tito kuyahubiri. Masomo ya mahusiano, masuala ya kiuchumi uchumi na nini na mambo kama yale. Basi bwana, mama yake Tito yeye Bilezia aliingia na kukaa pale na ibada ikaendeshwa ikaisha. Sasa ibada ilipo kwanza, kabla haijaisha kabisa, ikiwa imekaribia na mwisho, aliita wahudumu wake, watu wake wa karibu, kwa sababu bwana mama mchungaji alikuwa na wasaidizi wake, mchungaji alikuwa na wasaidizi wake. Kwa kifupi ilikuwa ni familia ambayo bwana aisee, kila kitu ilikuwa inafanyiwa. Basi akamwambia, naomba mniletee yule binti ofisini kwangu. Mama mchungaji alikuwa na ofisi yake na yeye pale pale kanisani. Naomba mumlete ofisini kwangu haraka iwezekanavyo. Mama mchungaji yeye Bilezia alitoka pale na kwenda moja kwa moja mpaka ofisini kwake, na huku sasa wasaidizi wake wakienda na kumshika Felista kumwambia kwamba unahitajika kule. Felista aliposikia tu vile akaanza kuogopa, akaona he, kuna jambo litakuwa limefahamika hapa, kwa sababu mimi naitwaje kule kwa mama mchungaji? Mama yake mchungaji Tito ananiita wa nini? Alitaka kidogo kama akataa hivi, lakini alisisitizwa, akaanza kushikwa kwa nguvu nguvu pale. Unajua bwana, mtu akishaitwa msaidizi wa mtu huwa yeye anaamini katika nguvu sana. Yaani ukikataa anatumia mbinu yoyote kwenda. Sasa Felista aliona isiwe shida, akaanza kutembea. Mchungaji Tito muda huo alikuwa yuko mahali anatazama, anaona vipi? Mbona Felista anaelekea kwenye ofisi ya mama? Kuna nini? Ina maana kuna kitu mama amegundua, au mama aliniona wakati namtoa Felista? Si rahisi. Alikuwa yeye hajui kabisa kwamba mama yake alikuwa amepita kwenye CCTV kamera na kugundua kila kitu.
Lakini mchungaji Tito alijua tu kwamba lazima litakuwa ni swala lile lile la yeye kulala naye asubuhi pale kwake, kwa sababu mambo ya huko ndani bwana kwamba hajafanya chochote alikuwa anayajua yeye pamoja na Felista. Lakini ikiwa kuna mtu yeyote alimuona akimtoa mtu asubuhi pale mwanamke, aisee ilikuwa ni ngumu sana aisee kumshawishi kwamba eti ulilala naye mpaka asubuhi alafu eti hujafanya kitu. Hayo mambo anayaweza BHB tu. BHB bwana ndo pekee ambaye anaweza kukaa na mtu ndani vizuri kabisa. Mwanamke akaja akaingia ndani akalala naye mpaka asubuhi na akagoma kabisa kufanya kitu, kwa sababu BHB bwana ni mtu aliyeokoka, ni mtu ambaye bwana yeye mambo ya dunia hafanyi kabisa. Yeah. So mtu mwingine asingeweza, labda BHB ndo anaweza kulala na mwanamke mpaka asubuhi na akagoma kabisa kumfanya chochote kile, kwa sababu ni mtu wa kupenda maombi zaidi. Okay? Sasa mchungaji Tito bwana akabaki akiwa anashangaa. Sasa wale wasaidizi walipompeleka Lezia kule ndani, walipompeleka Felista kule ndani kwa Bilezia, I say wakawa sasa wengine wakawa wametoka pale, wakamwacha Lezia akiwa pamoja na Felista pale ndani. Sasa kidogo pale akamwambia, akampigia simu na Neema ambaye ndo yule dada sasa ambaye Bilezia anampenda sana kwamba yeye ndo mke wa mchungaji. Akaitwa pale, akaja pale. Wakawa wamekaa sasa pale ndani kwenye meza. Wamezunguka meza pale. Wako watu watatu na wasaidizi wengine wametoka pale. Akaita wasaidizi wake watatu waliokuwa kwa nje, akawaita akamwambia waje pale. Sasa unajua wasaidizi ni wale wale ndugu wa mle mle kanisani. Wakaingia pale na wao wakakaa. Baadhi ya wale ambao waliokuwa wametoka nje, mchungaji Tito na yeye alimstua mmoja, akaja akamuuliza, vipi kuna jambo gani kule? Mbona yule binti mmempeleka kule kwa mama? Hapana, ametuambia tumpeleke. Hatujui. Hamjui kwamba ni nini kinaendelea? Hapana, hatujui. Okay. Sawa. Sasa mchungaji Tito yeye akarudi zake akaenda kutulia zake ofisini, kwenye ofisi yake, na yeye akaona ngoja atulie pale. Hicho kinachoendelea huko kwenye ofisi ya mama yake basi atakijua muda ukifika. Lakini moja kwa moja alijua tu kabisa hapa lazima iwe ni issue ya yule binti kulala ndani kwake mpaka asubuhi. Kuna kitu kingine mama yake anaweza akamtafutia, okay? Basi bwana, Bilezia alifungua mkoba wake na kutoa ile kacha pamoja na saa na kumpiga nayo Felista, akamwambia shika vitu vyako hivi hapa. Aise pale sasa Felista alishangaa sana, akaona Mungu wangu we. Kumbe Bilezia mama yake mchungaji Tito ameingia ndani kwake na amejua kabisa kwamba niliviacha ili niweze kurudi sasa naniletea. Moyo wa Felista ulienda mbio sana. Ulienda mbio pale. Ti, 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 ti. Alikuwa anaogopa. Nini yani Mungu wangu, ni mambo gani haya? Mimi nagundulikaje hivi aisee? Mambo gani haya aisee? Aliingiwa na mashaka sana kusema kweli. Na wakati huo alikuwa anatazamwa na jicho baya sana na mama yake mchungaji Tito. Alivyopewa tu vile vitu, Neema akawa na yeye amebaki amemkazia macho kwa hasira sana. Wasaidizi nao walikuwa wako pale wanaangalia. Sasa wale wasaidizi bwana ni kama waliletwa pale kwa ajili ya umbea, kila kitu walikuwa na yaani walikuwa na kirekodi vizuri kabisa. Kamaliza pale kumtazama vibaya, kisha akaanza kuongea. Ni nani ambaye anakuambia kwamba umzoee kijana wangu uingie ndani? Unamwona huyu? Huyu hapa huyu, Neema huyu. Huyu ndio anaenda kuwa mke wa mtoto wangu. Kijana wangu hawezi kuchukua watu kama nyinyi. Mtu umeokotwa okotwa huko mtaani tu, mtoto wa Uswahilini umeletwa juzi tu hapa. Umejileta hapa kanisani juzi juzi tu hapa. Alafu eti tayari eti uwe mke wa kijana wangu. Hivi kijana wangu anaweza kukaa na mtu kama wewe? Nakuomba ukome, usiwe karibu na. Yaani ukome, ukome, ukome. Sitaki uniletee ushetani nyumbani kwangu. Kaa mbali na kijana wangu wewe. Mkwe wangu ninayemfahamu huyu hapa. Huyu ndo anakwenda kwa mkwe wangu huyu.
Huyu ndo anakwenda kuolewa na kijana wangu. Kijana wangu ni mtumishi wa Bwana. Hawezi kukota mtoto kutoka Swahilini mjinga mjinga kama wewe. Afu usivyo na aibu unakuja tunalala mpaka asubuhi. Nimeona taratibu zako zote, kila kitu nimeona. Eti unatoka asubuhi kabisa. Na unafurahi unamlalia. Wewe eti unajilaza kabisa katika bega la kijana wangu. Na unamshika na kiunoni. Wewe nakupa onyo la mwisho, nisikuone tena nyumbani kwangu na nisikuone ukiwa karibu na kijana wangu tena. Nataka ukome kuja hata hapa kanisani. Ukome kuja hata hapa kanisani. Masuala yako ya kishetani shetani hayo siyataki. Pumbavu mkubwa wewe. Shenzi kweli wewe. Neema, wewe ndio binti yangu. Wewe ndio binti yangu. Wewe ndio unaolewa na kijana wangu Tito, sio huyu. Hivi ukimwangalia alivyofanana huyu anafaa kweli kuwa mama mchungaji huyu? Ukimwangalia alivyo, malaya malaya tu mkubwa. Anakuja anajileta anajilaza mpaka nyumbani. Eti amelala mpaka asubuhi na asubuhi anatolewa. Nikuone tena hapa kanisani utajua nitakachokufanya. Nikuone nyumbani kwangu utajua nitakachokufanya. Mwanaharamu mkubwa wewe, mshenzi mkubwa wewe, pumbafu wewe. Yaani mitoto mingine bwana. Sasa wakati Bilezia anaongea vile, I say, kwanza wale wasaidizi wake pale ambao na wenyewe vya umbea vya umbea kweli, sasa walikuwa wanashangaa sana kwamba kwa hiyo Felista alienda mpaka akalala nyumbani kwa mchungaji kwa ajili ya kumtega ili wawe wote. Walishangaa sana kuona kwamba eti mchungaji alilala na Felista mpaka asubuhi na imeonekana vizuri kwenye CCTV camera. Walishangaa. Sasa kwa upande wa Neema, yeye alikuwa na hasira sana zaidi kwa sababu alikuwa yeye ndo ametegwa zaidi kwa ajili ya kuwa mke wa mchungaji Tito, ambaye wanawake wengi sana pale kanisani wanampenda, wanamtaka. Sasa Neema aliongeza hasira sana, na ukumbuke kwamba Neema bwana, yeye kila anapojaribu hata kumwambia mchungaji kwamba aweze kuja walale, mchungaji alikuwa anakataa. Mchungaji Tito alikuwa hataki. Yaani ni kweli kwamba mama yake mchungaji Tito alikuwa anampenda sana Neema, lakini kiwango hicho anachompendea sasa hicho kiwango kabisa ambacho bwana Tito anamhitaji mwanadada Neema. Sasa aliona kama amepigwa gepu la haraka sana, mwenzake ameenda amelala na mchungaji, na moja kwa moja ni kwamba tayari watakuwa wamefanya. Sasa wamefanya mpaka asubuhi, alafu yeye ambaye ndo anayependwa na familia hajabahatika kulala naye zaidi sana, wanaenda tu kule kwenye masuala ya usafi wanaondoka. Ile issue ilikuwa imemkasirisha sana Neema, akasema huyu nitakula sahani moja na yeye, lakini kwa sasa kwa sababu amethubutu angalau kufukuzwa, yani Bilezia amethubutu kumfukuza hapa kanisani, angalau hapa imekuwa vizuri, lakini mimi nitatengeneza nongwa kubwa sana, nitashughulika naye hata mtaani, siwezi kukubali. Neema bwana alikuwa ni binti mzuri ambaye pia kwa wamejaliwa hela. Kwa hiyo alikuwa na sifa nyingi sana za kupendwa, lakini pia ni mtu wa kanisani muda wote. Kitu kilichofanya kwamba hata Bilezia aamini kabisa kwamba yule anafaa kuwa mke wa mtoto wake. Basi bwana, baada ya pale Felista akaambiwa, unavyotoka hapa usigeuke nyuma. Nisikuone tena hapa kanisani. Nimemaliza. Toka hapa nisije kukandana makofi mimi sasa hivi. Pumbavu mkubwa wewe, malaya mkubwa wewe. Yaani utoke uswahilini tu uje afu jichanganye na mtoto wangu. Mtoto wangu ni chombo kiteule cha Bwana, kimeumbwa, kimeundwa, kimetengenezwa, kimelelewa. Afu kikae na mtoto wa uswahilini. Du, malaya mkubwa wewe, nenda kwenda huko. Mama mchungaji aligeuka mchambaji katika ofisi ya mama mchungaji. Felista alitoka pale akiwa na aibu kubwa sana, huku akiwa ameshikilia vitu vyake mkononi. Sasa bwana, kutoka tu pale, rafiki yake Rebecca alikuwa anamsubiri. Akamwambia, shoga yangu vipi? Ah, nitakwambia tu. Lilikuwa limemshuka kweli. Rebecca bwana hakukubali kwamba eti amwache rafiki yake, hapana, alimshika mkono na kwenda na yeye, lakini alijiona kwamba jinsi ambavyo Felista alikuwa anatembea huku analia kabisa, ilikuwa ni aibu kubwa. Bwana wewe, Mpaka wanafika nyumbani, kwa sababu Felista alikuwa yuko kwenye hali mbaya, kwa hiyo Rebecca akasema kwamba itabidi amsindikize mpaka nyumbani ili kusudi wakaweze kuongea mambo mawili matatu pale, ili aweze kufahamu ni nini kilichokuwa kinaendelea kule kwenye ofisi ya mama mchungaji. Sasa Felista alikuwa analia na Rebecca alikuwa ameshajua, alikuwa tayari anajua kuhusu kitendo cha Felista kwenda kulala kule kwa mchungaji Tito. Kwa hivyo Rebecca alikuwa ashaanza kuhisi kwamba hapa kuna uwezekano mkubwa sana kwamba lile jambo limefahamika na kuna namna ambavyo mama mchungaji amechukia, na ndio maana Felista analia. Basi bwana wakaongozana mpaka wakafika nyumbani. Mpaka wanafika nyumbani kwa Felista, bwana jambo lile lilikuwa tayari limeshazagaa mtaani. Lile jambo la kwamba Felista alienda kujitongozesha kwa mchungaji Tito lilikuwa limeshazagaa mtaani. Tabia kwamba ambaye anaambiwa ni mtu malaya ni nini zilikuwa zimesambaa kila mahali, mpaka walishangaa kwamba jamani, umbali wa hapa tu mpaka kutoka kanisani mpaka hapa ile jambo tayari na limefanyika kwa watu wachache ndio limesagaa kiasi hiki. Basi bwana, message nyingi zilikuwa zinaingia kwenye simu ya Felista zikimueleza kuhusu tukio hilo la kwamba yeye ni malaya, yeye sijui nini, amejitongozesha kwa mchungaji. Simu nyingi sasa zilikuwa zinaingia zikimchamba kwamba amejitongozesha kwa mchungaji. I say, kumbe sasa ni kwamba Neema alipotoka tu pale alikuwa ameliandika ile jambo na kuweka kwenye grupu la WhatsApp la kwaya na grupu la vijana, grupu, akawa ametoa zile taarifa kwa watu wote. Alikuwa na watu wake wa karibu, sasa wakawa wanaisambaza ile taarifa wakisema lazima tumalize kabisa huyu ajione kama yuko uchi, aache tabia ya umalaya. Neema alikuwa anaandika maneno yale akisema kwamba anaongea maneno ya kiroho, lakini kumbe moyoni mwake alikuwa anaumizwa kwa sababu alikuwa anampenda sana Tito, alafu Tito alikuwa ni hana time naye sana, na watu wake wa karibu sasa ndio waliokuwa wanaandika zaidi, kwa sababu alisema akiandika sana yeye watu watajua, kwa sababu alishatangazwa na mama yake Tito pale kwamba atakuja kuwa mke wake. Kwa hivyo watu wake wa karibu ndio wakawa wanaandika kwamba jamani, kanisa limeingiliwa, mashetani wameingia mpaka kanisani, wanaenda kumtega mchungaji, wanafanya hivi, huu malaya jamani, watu wa uswahilini vibaka tu wameingia kanisani, sasa wanaleta zile tabia zinamishwa kanisani, pepe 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 pepe. Watoto wa kike bwana, unavyowajua bwana, wanavyokuwa na wivu, na wao walikuwa wanaongea sana, kwa sababu hata wao walikuwa wanampenda sana mchungaji Tito, lakini namna ya kumpata hawana. Sasa inabidi bwana, wakisikia mwenzao anapata wachukie na kumtukana sana, chamba sana, mpaka akaleftishwa kwenye grupu pale, akawa anatumiwa message zake za moja kwa moja, message za WhatsApp, message zilimuumiza sana Felista. Felista aliumia sana, lakini rafiki yake Rebecca akamwambia, bwana, hebu cool down, wewe tulia tu, wala usiwe na mashaka, hili jambo litapita, na kama mchungaji amekuelewa, amekuelewa tu, na bado atakuwa wa kwako, sawa? Yani usiwe na mashaka kabisa, tulia. Kiukweli Felista alilia sana, na hata rafiki yake Safina alipokuja, kwa sababu walikuwa wanakaa vyumba cha hapa na cha hapa, lakini mara nyingi walikuwa wanalala chumba kimoja. Walikuwa na vyumba viwili ambavyo viko pamoja, lakini sometimes walikuwa wanalala pamoja kwa sababu ya urafiki wa mkubwa walionao. Sasa alivyokuja pale, mwenzake analia, ikabidi aelezewe kila kitu. I say pale sasa Safina yeye badala ya kumhurumia ni alikuwa anacheka sana. Akasema bora kabisa, bora na wewe bwana yakukute na wewe. Wewe uliniachaga mimi polisi ukashindwa kuja kunisaidia. Bora na wewe likung'ata tena limekuja likufuata hilo la linahusiana na mapenzi. Nilikwambia kwamba wachane na hayo mambo kwa hutaki. Ona sasa. Ona sasa unavyojiaibisha. Oh, sio nini? Akamchamba chamba pale, lakini Rebecca akamwambia bwana mwache rafiki yangu bwana. Mwache bwana, naona mchamba mwenzako. Akasema ngoja leo na mimi nimshushie hasira zangu. Namshushia hasira zangu kwa sababu alijifanya sana, yani alikuwa anajifanya sana. Siku ile ameniacha mimi polisi, nikakasirika. Sasa mimi na mimi leo ngoja nimkasirishe tu. Najua inauma lakini ngoja nimkasirishe. Na aache hizo tabia za kuhangaika na mchungaji. Hawezi kumpata mchungaji yule. Yani mchungaji aache kuchukua watu wanaoeleweka, achukue mtu kutoka uswahilini huyu. Haiwezekani. Basi Safina akamchamba chamba shoga yake pale. Lilimuumiza sana Safina kwa sababu yeye alikumbuka tu kwamba ba huyu aliniachaga Polisi. Kumbe alikuwa na moja kichwani bado. Felista naye aliumia sana, lakini hakuwaza sana maneno ambayo aliyokuwa anaongea Safina, hakuyawaza sana kwa sababu walikuwa wamezoea kuchambana chambana sana. Kwa hiyo si unajua watoto wa kike bana, hasa Uswahilini kuchambana ni kawaida, wanachambana wanatulia, ndivyo wanavyoishi. Kwa hiyo alikuwa haumii sana, alikuwa tu anajua ni swala la muda, lakini maneno kutoka kwa watu wa kanisa ndio ambayo aliyokuwa yanamuumiza sana. Na sasa likatoka likawa si kanisa tu, likawa limeingia mtaani kwa muda mfupi sana. Majeshi bana ya kanisa yaliyokuwa yanasimamiwa na Neema, majeshi ya umbea yalikuwa yamesambaza zile taarifa kila mahali. Jambo lile lilimfanya sasa Felista kutoka mchezoni sana, akawa ameumia sana. Kitendo ambacho kilichomfanya afanye maamuzi kwamba yeye itabidi sasa kanisani kweli asiende hata siku moja, lakini pia hata kutoka nje asitoke, akae pale ndani na kuendelea kula hela ambayo aliyokuwa nayo. Bana, baada ya pale siku zikaanza kusogea na Felista akawa sasa yeye ni mtu wa ndani. Wiki, mwezi, I say, ikawa sasa mambo yanazidi kuwa mabaya. Mambo yanazidi kuwa mabaya kwake. Lakini bwana, taarifa zile zilifika kwa mchungaji Tito. Mchungaji Tito zile taarifa zilifika kwake. Watu walikuwa wanamchamba sana. Na watu wengine walikuwa wanakujaga pale mpaka pale nyumbani wanakuja kumchamba sana sana, wacha umalaya, swi nini, swi nini. Watu kutoka kanisani walikuwa wanakujaga pale. Wiki ya pili, wiki ya tatu, taarifa ile kumbe bwana mchungaji Tito alikuwa anaendelea kuiwazia sana. Akasema nitafanya jambo moja kubwa sana kiasi kwamba watu hawataamini. Nitakwenda kufanya surprise kubwa ambayo watu hawataamini. Sasa siku zilienda na pesa sasa pale ndani ilikuwa inaisha. Kiasi kwamba Felista sasa na yeye alikuwa anashaanza tena pia kubaguliwa na rafiki yake Safina pale, akiambiwa tutoke tukafanye kazi hivi na vile, anakataa. Pesa ikawa inamuishia na Safina sasa akaanza kumtenga kwamba mimi siwezi kukupa hela ukiwa umelala ndani kwa sababu za tabia zako za ajabu ajabu zilizokufanya wewe mpaka uone kwamba huku nje pamoto. Na mimi nilikwambia. Sasa pale mtu wa karibu zaidi akawa ni Rebeka. Rebeka ndiye alikuwa analeta mpaka vyakula pale, anakula na rafiki yake yule, anamwambia tulia tu, Mungu atakusaidia. Anamtia moyo, anafanya hivi. Rebeka akamuuliza, lakini bado unampenda mchungaji? Akasema mimi nampenda mchungaji Tito sana. Natamani sana kuwa na yeye mpaka kesho, lakini ndo imeshindikana. Sasa hivi mimi ni aibu tu. Unajua mpaka kukonda alikonda, kukaa ndani huku akiwa muda mwingi anaizima simu ili asije akapata message kutoka kwa watu ambao walikuwa wanamchamba na wengine wakija pale. Msikilizaji bwana, bado mchungaji Tito alikuwa hajaambiwa kitu kwanza na mama yake. Alikuwa hajaambiwa kabisa. Alikuwa hajaambiwa kabisa kwamba kilichokuwa kinaendelea ni nini. Japokuwa alikuwa amefahamu, lakini alikuwa hajaambiwa kabisa na mama yake. Mchungaji Tito aliumia sana jinsi ambavyo hamuoni tena kanisani Felista. Hamuoni tena kanisani, alafu alikuwa anaumia pia zaidi kwamba mbona amempoteza. Sasa kumbe bwana mchungaji Tito na yeye bwana huenda lakini ni huruma tu au namna gani vipi, lakini mchungaji Tito hakupenda ile hali. Bana we, Felista kwa upande wa yeye ni kama alikuwa ameshakata tamaa kabisa. Ni kama alikuwa ameshakata tamaa akijua mimi simpati mchungaji. Haya bwana, vipi sasa? Ni nini kitaendelea? Je, Felista atarudisha mori za kumpambana kumtafuta mchungaji au mchungaji atafanya kitu gani? Basi tukutane katika sehemu ya 4. Hii ni Makala Simulizi na mimi ni BHB. Bye bye, tukutane katika sehemu ya 4.